Life Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. E bana, tuko hapa katika harakati za kuendelea kukupa ripoti mbalimbali na taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Kaskazi, usiku wa jana tarehe 1 Machi kulikuwa na pambano kubwa la kimataifa lililofanyika katika ukumbi wa Warehouse Masaki. Ebane, pambano hili main card ilikuwa kati ya bondia wa Tanzania Selemani Kidunda ambaye alicheza na Asamale Welem kutoka nchini Afrika Kusini. Ebana, pambano hilo upande wa maamuzi ya majaji walitoa matokeo kwamba ni draw. Kwa maana hiyo bondia kutoka nchini Afrika Kusini ilibidi abaki na mkanda wake wa ubingwa wa WBF kwa sababu mkanda huo ndio ulikuwa unagombaniwa. Kwa hiyo Selemani hawezi kuchukua mkanda huo kwa sababu pambano limetoka draw, hawakushinda. Kwa hiyo kama draw, pambano, mkanda unabaki kwa bingwa ambaye alikuwa na huo mkanda ambaye ndio Asamale ndio amebaki na huo mkanda na ameutetea na katika alikuwa akiutetea, na iwapo angepoteza basi Selemani ndio angeuchukua huo mkanda, lakini kutokana na kwamba hakupoteza, matokeo ni draw, inabidi mkanda abaki nao. Lakini vile vile kutokana na maamuzi ya majaji kwa hapa nyumbani Tanzania, mashabiki na wadau walilalamika sana, walisikitika sana kutokana na maamuzi kutoka kwa majaji kwamba kutoa matokeo draw. Waliamini kabisa kwamba Selemani Kidunda alishinda. Umeona? Vile vile walimlaumu sana refari alikuwa amechezesha pambano hilo Modest Rashid. Walimlaumu sana Modest Rashid kwa kuonyesha uzalendo kwa kuchezesha pambano la kimataifa bila kumwangalia bondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Kwa maana hiyo, kama ukiangalia mapambano mengine ya kimataifa, mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania huwa wanatoka wanaenda kushiriki kwenye nchi zao za watu. Wakifika kule marefari wa hizo nchi wanawafanyia upendeleo mabondia wa nchini kwao. Lakini kwa hapa nchini kwetu mashabiki wamelalamika kwamba imekuwa tofauti. Marefari, majaji wa mapambano wanaochezesha mapambano ya kimataifa hawawaangalii na kuwapa upendeleo mabondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania. Sasa mimi ilibidi nimtafute mwenyewe Modest Rashid ili niweze kumsikia kwa upande wake yeye anazungumziaje juu ya tuhuma hizi kutoka kwa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. Lakini kabla ya hapo rais wa WBF ambaye ndio alikuwa akisimamia mkanda huo, mkanda wa WBF ulikuwa ukitetewa na Asamela William kwa kucheza na Selemani Kidunda, alimteua Modest Rashid kama ndio atakayekuwa refa atakayechezesha pambano hilo la ubingwa, huku yeye akiwa akibaki katika meza ya majaji. Modest Rashid ilibidi avae chata ya WBF kama refari anayechezesha pambano la WBF. Na kabla ya kuchezesha pambano ilitakiwa aende akawakague mabondia akiwa yeye na rais. Kwa hiyo Modest Rashid aliongozana na rais wa WBF kwenda kuwakagua mabondia kwanza kabla hawajapanda ulingoni, kama wako tayari na kila kitu kimekamilika kisheria. Hebu tucheki, inaonyesha kabisa hapa namna gani jinsi alivyoenda kuwakagua. Akatoka hapo akamkagua Selemani Kidunda kwanza. Baada ya kumaliza kumkagua Selemani Kidunda, akatoka hapo akaenda kumkagua Asemela William. Alipoenda kumkagua Asemela William, baada ya hapo vile vile niliweza kuangalia namna gani wakijiweka fiti kwa kufanya warm up dakika chache kabla hawajapanda ulingoni. Umeona, tuliona Asemela William namna gani akijiweka fiti, vile vile tulimuona Selemani Kidunda namna gani akipasha misuli kujiweka tayari kwa ajili ya kucheza fight hiyo ya kimataifa. Ebane, na hatimaye mabondia walipanda ulingoni wakacheza, walipocheza na matokeo yalitoka ni suluhu. Kutokana na tuhuma hizi ilibidi nimtafute Modest Rashid niweze kuongea naye na niweze kusikia upande wake yeye anazungumziaje juu ya tuhuma hizi na lawama ambazo zimetoka kwa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi.
Kwanza ukisema sijazitolea maamuzi sio kweli. Faulo zote zilizokuwa zinachezwa pale mimi nilikuwa nasimamisha mchezo na naonya. Yaani bondia anaonywa. Akifanya faulo anaonywa mara ya kwanza, akirudia anaonywa mara pili, akirudia hiyo faulo hiyo hiyo unaweza ukamkata pointi. Lakini faulo kadiri zilivyokuwa zikichezwa mimi nilikuwa nasimamisha game naonya. Na faulo zilikuwa zinachezwa upande zote mbili, sio kwa huyo Asemwale peke yake. Sasa kwanza ndugu mwandishi, hiyo ya kusema sisi tukienda kwao hatufanyiwi kama tulivyofanyiwa hapa, mimi binafsi hapa sina uhakika nayo. Kama watu wanakwenda wanawapiga watu alafu ushindi hawapewi, sina uhakika. Lakini sisi sasa hivi tunachezesha haki. Yaani tunajaribu kuchezesha kwa haki. Umeona Asemwale amepata knockdown, nimemuhesabia. Hakukuwa na malalamiko yoyote, wale wa South Africa wamekubali. Baadaye akaendelea na mchezo akarecover, mechi ikaendelea. Na ukumbuke ule ubingwa ni WBF title, mechi ile inakuwa derby. Kwa hiyo derby ina pressure yake ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo mwisho ile raundi ya 10 ya mwisho, raundi ya mwisho nafikiri Kidunda ilipigwa punch na yeye pia ikampelekea kuteleza akaenda chini. Kwa hiyo ameenda chini kabisa mpaka akagusa canvas. Kwa hiyo bondia akishuka chini vile kama ulivyoona amegusa kabisa canvas, referee unatakiwa ucount, umuhesabie bondia. Na mimi nimemuhesabia, mchezo umeisha salama. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Tukawa tunasubiri matokeo ya majaji kwenye scoring wamesema draw, decision draw. Kwa hiyo hayo ndo maamuzi ya majaji. Kwanza bondia kumuhesabia haki yake ya msingi kabisa. Bondia akienda chini anatakiwa ahesabiwe ili aweze kurecover, hali yake irudi katika hali nzuri, pambano liweze kuendelea. Ukumbuke ule mchezo sio vita, na una kanuni, una sheria. Kwa hiyo sheria inasema hivyo, bondia akidondoka anatakiwa ahesabiwe. Kwa hiyo yule ameenda chini, mimi nimecount. Unanielewa? Na mchezo umetoka draw, majaji wameamua draw. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mungu, mchezo umekuwa draw. Alafu huwezi kunilaumu mimi au kuwalaumu majaji kwa sababu wao ndo wameona vile na matokeo yamekuwa vile. Kwa hiyo sasa wao wamejaza scoring kutokana na pambano lilivyokuwa linaenda na mchezo ulivyokuwa unaendelea. Kwa hiyo yote kwa yote mchezo umekuwa draw. Kunatakiwa mwamuzi usimamie sheria za mchezo wa ngumi pale kwenye ring. Ndicho kinachotakiwa. Referee kazi yako kusimamia sheria za mchezo wa ngumi na kulinda afya ya bondia. Kwa hiyo katika sheria na kanuni, moja ya kutunza afya ya bondia kama vile akidondoka chini unatakiwa umuhesabie. Kumhesabia bondia sio kama ndo kapigwa. Kwanza mwandishi unatakiwa utambue. Yaani referee kukuhesabia bondia haimaanishi kwamba umepigwa. Unaweza ukahesabiwa na ukashinda. Kwa hiyo majaji wamescore pointi, matokeo ndo yametoka vile draw. Lakini kuhesabiwa mwandishi haimaanishi kwamba bondia ndo umepigwa, haiko hivyo. Haipo hivyo. Kuhesabiwa ni moja ya sheria ambayo bondia akidondoka chini akiknock down, referee unatakiwa umuhesabie. Sasa unaweza ukaacha kumhesabia ukalaumiwa tena vile vile. Na mabondia wao unajua wale wa South Africa wanasema mechi wameshinda wao. Wao wanalalamika na wanasema sisi tumeshinda. Na sisi huku tunasema sisi tumeshinda. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu, draw ile mechi.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, yangu alikuwa ni hayo machache nilikuwa nikuletea na ripoti kamili kuhusiana na mchezo wa pambano la kimataifa lililofanyika Warehouse Masaki. Sina mengi ya kukwambia isipokuwa na kukaribisha katika maduka yetu ya Alpha Key Fitness Store, Kariakoo, mtaa wa Uhuru. Vile vile tunao duka letu lingine liko pale Shoppers Plaza maeneo ya Msasani. Shoppers Plaza Msasani, ukifika pale Shoppers Plaza floor ya pili utapata Alpha Key Fitness Store, utajipatia huduma zako na mahitaji yote ya vifaa vya michezo na vifaa vya mazoezi. Umeona maana tuna kila kitu, tuna ring boot kama hizi unavyoona. Umeona ring boot kwa ajili ya kupandia ulingoni, ring boot kali kabisa. Tuna cap sheet, tuna nini, umeona, tuna padi kwa ajili ya mazoezi ya boxing, tuna kila kitu, kifaa Kila kinachohitajika kwa ajili ya mazoezi ya boxing, kila kitu kiko hapa kimeweka. Hakuna kitu ambacho tunaona. Vile vile halikadhalika tunazo mashine zote za mazoezi na vifaa vyote vya kumweka mtu fiti tayari kabisa, vya kumweka mtu fiti, body kuwa nzuri kabisa kiafya. Umeona bana, hakikisha unafanya mazoezi kwa ajili ya kuweka afya yako kuwa nzuri na kufanya bodi yako kuwa nzuri na kufanya mwili wako kuwa na nguvu, kuwa na muonekano mzuri. Umeona maana lazima tupambane na maradhi ili afya yako iwe nzuri. Umeona, inabidi ufanye mazoezi ili uwe vizuri kimaisha. Lazima afya yako iwe nzuri, na afya yako haiwezi kuwa nzuri bila kufanya mazoezi na kuzingatia lishe bora na kuachana na vitu vingine vinavyo affect afya yetu. Fanya mazoezi ili kuulinda mwili na kujenga afya yako. Maana fanya mazoezi ili kuulinda mwili na kujenga afya yako. Life Fitness Showtime yangu ni hayo machache. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Sina mengi, asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.